Mtu ambaye sasa hivi wewe Irene upo naye kwenye mahusiano na mahusiano yenu ni ya muda mrefu, ukaja kugundua ni ndugu yako wa damu wa karibu kabisa, utafanya nini?
Ndio. Ndio. Ndugu yangu wa damu wa karibu
Utafanya nini?
taumia sana.
Ukimaliza kuumia, mtaendelea na mahusiano.
Kwa sababu nitakuwa na ndugu wa ajabu sana. Lile jamaa likiwa ni ndugu yangu wa damu kabisa. Maumivu gani haya?
Kwenye vijana wa ovyo nimemuuliza Irene, ikitokea siku mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano sasa hivi amegundua, na mahusiano yao ni ya muda mrefu, akaja akagundua yule jamaa ambaye yupo naye kwenye mahusiano ni ndugu yake wa damu, tena wa karibu kabisa, atafanya nini?
Sasa
Akasema ataumia tu, lakini wataendelea na mahusiano.
Familia itakuwa imepata hasara.
yaani ndugu wa damu wapi kama labda kakake.
Ni kaka yake labda, ni mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, yani familia kabisa.
Mtoto wa mama mkubwa, undugu ule wa karibu.
Akasema tu ataumia, mahusiano
Basi
Ni lijitu
yataendelea.
lakini sasa
fulani hivi la ovyo sana. Kwa hiyo
yaani huwezi kurudisha nyuma.
Na unaendelea.
Ndio ilishatokea.
Inabidi muachane.
Itategemea na undugu gani, ndio maana nauliza.